Alexander TV for professional update.
Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online, ambapo leo tumekuletea taarifa kidogo ya majonzi ambayo inaendelea pale nyumbani kwetu. Na ni taarifa ambayo inahusiana na msiba wa ndugu yetu ambaye ametangulia mbele za haki, aliyefahamika kwa jina la Advongo. Ni taarifa ambayo imetokea kwa siku ya leo tarehe 13 mwezi Disemba mwaka 2023. Alifahamika kama vile shabiki mahiri wa timu ya JH Bilombe kutokana na mchango wake mkubwa ambao alikuwa anautoa kwenye timu hiyo hapo. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao walikuwa maarufu kutokana na mchango wao katika jamii. Lakini pia alifahamika kama shabiki mahiri wa JH Bilombe ni kutokana na mchango mkubwa ambao alikuwa anautoa kwenye timu hiyo hapo. Pia ni moja kati ya watu ambao walikuwa maarufu kutokana na mchango wao, kutokana na ushirikiano wao, kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo alikuwa anaisaidia jamii ya hapa na pale. Na hivyo inasemekana kuwa ameumwa kwa takriban miezi miwili, kwa sababu ni kama vile ugonjwa wake ulikisiwa kuanza mwezi wa 10, na hivyo kifo chake kimetokea siku ya leo ya tarehe 13 mwezi Disemba mwaka 2023. Pia mtazamaji, ni kujuze tu kwamba kutokana na ugonjwa ambao umepelekea kifo cha marehemu mpaka sasa haujafahamika, kutokana na kwamba taarifa kamili kutoka kwa familia haijafahamika, haijatolewa. Hivyo kama Alexander TV tunakusii kwamba kaa hapa hapa kwa ajili ya kupata taarifa kamili ya kile ambacho kinaendelea kule. Hivyo tutakuwa kidete karibu na wewe kwa ajili ya kukujuza chochote kile ambacho kinaendelea. Ifahamike kuwa msiba wa marehemu, ibada ya mazishi itafanyika katika kijiji cha E1. Hivyo tunaalika jamii nzima kuweza kuhudhuria katika msiba huo wa mwisho wa kuagana na ndugu yetu ambaye ametangulia mbele za haki. Kuna watu wengi sana ambao wametoa komenti zao kutokana na msiba ambao umetokea pale, na huyu hapa anaitwa Joseph Yondo amesema kwamba pole sana. Kuna pia Ramazani Master Luangela anasema pole sana kwa msiba. Kuna huyu hapa anaitwa Grace Vumilia anasema Advongo pumzika salama. Kuna huyu hapa anaitwa Joel Achumbo anasema kuwa poleni sana kweli kwa kuondokewa na Advongo. Na ni kwamba ni taarifa ambayo inahuzunisha kwa sababu atabaki kuwa kumbukumbu katika jamii nzima kutokana na mchango wake mkubwa ambao alikuwa anautoa katika jamii. Kuna huyo hapa anasema Ersilia Mario, leo ndo siku amezaliwa mtoto wako Sentia Yokibedi, na leo ndo umetuacha. Inaniuma sana tena sana nikikumbuka ulivyokuwa ukiita Grade Mule au Grakaskile. Inauma sana, uende salama ndugu yangu. Ina maana ni kama vile leo ndo ilikuwa siku ambayo mtoto wake alizaliwa, anasherekea sikukuu yake ya birthday, lakini ni siku hiyo hiyo ambayo ndugu yetu, mwanafamilia mwenzetu marehemu Advongo ameweza kutangulia mbele za haki. Kuna huyo hapa anaitwa Martin Mwefu Mzoba anasema poleni sana. Kuna huyo hapa Asumani Kebelo Ngoma anasema pia poleni sana. Mnyama K Trump Mtaliano anasema kuwa pole sana mkubwa, dunia tunapita, rest in peace. Kuna huyo hapa anaitwa Prosper Willy, mbona mapema sana bofu kutuacha hivyo, lala salama bofu wangu.
Ebane, ni baadhi ya comment ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwenye akaunti ya Nyarugusu Camp News. Ni moja kati ya page ambazo zinatusaidia kutuletea taarifa tofauti tofauti za hapo nyumbani. Kwa hiyo kama huja follow page hii hapa, ni vizuri sana kufollow ili kuweza kupata pia update au taarifa za pale nyumbani. Kama vile familia ya Alexander TV tunasema pole sana kwa msiba huu hapa ambao umetukumba wote, dunia tunapita. Rest in peace Advongo.
Alexander TV for professional update.